Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina najulikana Pius Richard Amdosi maarufu Kiatu. Nachojaribu kuzungumza ni kwamba uongozi wa Simba uko madhubuti. Nikizungumza hivyo, wao kama viongozi baada ya kuahirishwa kwa mechi iliyopita waliongea neno moja tu kwamba hatujatendewa haki, kulikuwa na viashirio vya uvunjifu wa amani, na kweli palikuwa na uvunjifu wa amani. Ndipo viongozi walipoamua kuomba kuahirisha timu au kuwalazimisha bodi ya ligi wala TFF, waliwaomba kwamba kuna viashirio wa uvunjifu wa amani, tunaomba mechi iahirishwe, mpange tena upya. Baada ya hapo viongozi wa klabu ya Simba mpaka leo hivi tunavyozungumza hawajaongea kitu chochote, na wazee wa Simba hawakuwa na miemko wa kuongea kitu chochote, waliacha viongozi na bodi ya ligi waendelee kuangalia kwamba hii mechi itakuwaje. Lakini wanapokuja Yanga na miemko ya ajabu ajabu, useme kweli wanatukosea amani wananchi wote kwa ujumla, kwamba kwanza hawana hekima, wangejaribu wakae kitako, wajiulize, wanawaribia vijana, wawache vijana waongoze michezo kwa uadilifu. Sasa wao kama wazee wanakwenda kuwashawishi vijana na kupiga mayowe. Sisi tumeona kwenye mitandao wakizungumza hatuchezi, hatuchezi kama watu wazima wenye utimamu wa akili. Mnaporudi kwenye kundi la watoto kusema hatuchezi, hatuchezi, haina mantiki. Tunachowaomba wazee wa Yanga wawashauri vijana wao na viongozi wao walete timu uwanjani. Upinzani hauko kwenye maneno, upinzani uko uwanjani. Na vile vile tunamzungumzia Bwana Hersi, yeye ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Je, kama mwenyekiti anatoa ushauri gani kwenye hivi vilabu? Anatamka nini? Kakaa kimya. Klabu sio moja tu ya kwake, yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Kunapokuwa na matatizo hajitokeze, haongee. Lakini hata Simba walipofikia mpaka hatua ya kwenda fainali hakuna hata pongezi kama mwenyekiti. Sasa huyu ni kiongozi kweli anajitambua? Kesho na kesho kutwa tunasikia tu propaganda, kama ni kweli sijui, anakwenda kugombea ubunge, atakwenda kuwashauri nini wananchi kwenye jimbo lake anakokwenda kugombea nani? Kama unashindwa kushauri kwenye klabu yako, unashindwa kushauri kwenye timu zako, leo unakwenda ngazi ya juu zaidi. Sijaona. Nadhani kwa uelewa wangu mdogo bado hajafikia kuwa kiongozi, anachukua madaraka bado mdogo. Na zamani ulikuwa kwanza unapokwenda kwenye madaraka lazima upimwe, uangaliwe, je, umeshafika, una vigezo vya kuashiria kuwa kiongozi? Lakini sasa hivi tunachaguana tu kwamba kijana kasoma na nini. Kuna vitu vingine havihitaji usomi, vitu vingine vinahitaji hekima, uelewa, utambuzi. Ndio vitu ambavyo vinahitajika hata kwenye michezo. Utambuzi ni kitu muhimu. Siwapondi waandishi wa habari, ila nachozungumza waandishi wa habari, nyinyi ni chachu na ndio ambao mnaweza mkaua michezo na ndio ambao mnaweza mkapromote michezo. Acheni na waandishi wa habari wengine wanapokuwepo kwenye media wanazungumza tu vitu vya ovyo na nini, wanazungumzia ushabiki, hawazungumzii michezo. Hao waandishi sisi tunawafahamu, lakini hapa hatujakuja kuwataja kwamba mwandishi gani na nini. Washaurini au wenzenu. Na vingine kama walivyoongea viongozi, mnapokwenda kwenye conference kama hizi, msiwe tu mna nani, muwe mnauliza maswali mjibiwe. Pindi mnapokwenda mkawe mabalozi wazuri, msije tu mnakuwa mabubu na nini, mnakaa mkienda huko na nyinyi mnakuwa kama hao wengine wenye wanaojiita wachambuzi ambao wanachambua vitu, lakini hili hawajakemea kama wachambuzi kwamba nani Yanga waingize timu.
Cha msingi tunachoomba Yanga waingize timu, viongozi wa Yanga wasiwasikilize wazee. Tunaomba masuala mengine yote yawe uwanjani. Msishawishiwe na masuala ya watu ambao wako serikalini. Tuachie watu wa serikali wafanye shughuli zao na watu wa michezo tufanye shughuli zetu. Mimi ya kwangu ni hayo.